Kutokana na pesa kule ofisini kwao, anavaa tai nzuri, ana Prado kubwa, ana wake zake wawili, wana majumba mazuri. Mama yake anamtupa, hamsaidii kitu, mpaka anamwambia mwanangu, wewe mimi nimekunyonyesha, nimekusaidia, unashindwa kuniona. Siku moja anamwambia mama, nisikilize, mama nisikilize, mbona kila unaponigomba unaniambia sijui umeninyonyesha hivi na hivi. Hebu piga hesabu zako, piga hesabu zako, umeninyonyesha gharama shingapi toka kunilea, ulivyoniweka tumboni, piga hesabu zako. Anamwambia nani? Angalia watoto kama hawa, watoto wakorofi kabisa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu. Leo mtoto umembebea mimba kwa tabu, umemnyonyesha kwa tabu, leo anakuambia maneno haya, piga hesabu. Basi kila akirudi kazini, mama, ushapiga hesabu zako? Siku hiyo akamwambia Juma, mwanangu, emu kesho njoo na safari na wewe na safari na wewe mwanangu. Basi wakenda huko shamba. Walipopita sehemu katika mnazi hivi, kuna vile vidaka vya mnazi, mnavijua? Akaambia Juma, mwanangu, hebu niletee kile kidaka cha mnazi. Basi Juma akaenda kuchukua kidaka cha mnazi akampa mama yake. Alivyopoa mama mtu, wakatembea hatua moja, mbili, tatu. Huyu mama kidaka cha mnazi akakirembea tena. Alivyokirembea akamwambia Juma, mwanangu, niletee kile kidaka cha mnazi. Juma akamwambia mama, umekitupa kile, umekitupa, nikakuletee tena, niletee mwanangu. Ndio ajiona yeye ndio bosi msomi na nini, kishapata PhD zake huko, profesa na master yake mwenyewe degree huko, yuko maofisini anazunguka hivi, anaona kinyaa hata kule kumtambulisha mama yake yule mtu kwamba yule ndio mama yangu, kwa sababu mama yake ashakuwa na mapengo, mtu mzima, basi anahisi kinyaa. Juma niletee, anakwenda kuleta. Juma alipopeleka mara tatu, yule mama akakitupa tena. Akaambia Juma niletee mwanangu. Akaambia mama, vipi wewe bwana, kila wakati nakupa unatupa, unakupa ndio nini mambo haya bwana? Akamwambia Juma, mwanangu, umeniambia nikulipe, umeniambia nikupigie hesabu nilipe. Hesabu ndio hizi, mbona ndo kwanza napiga hesabu, ndo kwanza moja moja unaanza kusikitika. Huwezi kulipa. Kwa taarifa yako, ulivyokuwa mdogo Juma, unataka maji, mama, mma, mma, mama, nachukua maji nakupa maji, unayamwaga, unapiga miguu, unachimba kabisa kwenye ardhi, mma, unataka tena, nachukua maji, nachukua kikombe, nachota maji, nakupa tena wewe Juma. Nikileta unamwaga, unapiga tena, mma, nakwenda tena naleta. Bali nilikuwa naamka usiku na kutawazisha, unaharisha, baba yako amelala, unasema unataka unilipe, huwezi kulipa. Mama akakasirika sana. Juma alipoona mama yake amekasirika sana, alikita magoti akaomba msamaha kwa mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana. Kwenye membari Mtume anasema man adraka walidaihi, yoyote ambaye atawawahi wazazi wake wawili na aswafanyie wema, dakhala nara, hatoki motoni.